Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel yako au channel yetu ya Mayo TV, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu ya kuwa mmoja kati ya wana familia wa channel hii ya Mayo TV Afrika, channel ambayo inayopendwa kwa hapa Afrika. Leo ningependa tuzungumzie kama kawaida yetu, tumekuwa tukikuletea mada mbalimbali za afya, hususan hasa tukizungumzia upande wa wamama. Lakini pia leo nimesema tuweze kuzungumzia kitu ambacho kinachoitwa au kichwa cha habari kinachosema au topic ya leo inasema nini cha kutarajia baada ya kutoa mimba. Ni nini ambacho unachotarajia au unachoweza kutarajia baada ya kuwa umetoa mimba? Hiyo ndiyo mada yetu ya siku ya leo. Basi nikuombe kama una kitu ambacho unachokifanya, unaweza sauti ya simu yako au kwenye kompyuta yako au kwenye chochote kile ambacho unachokitumia kwa ajili ya kupata mafunzo yetu, basi nikuombe uweze kuongeza sauti yako sauti ya simu yako ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Na kwa pale ambapo utakuwa haujaelewa, basi unaweza ukaweka comment yako hapo chini, na sisi kama watu wa Mayo TV Afrika tutaweza kuyafanyia kazi maoni yako. Lakini pia nikwambia kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV Afrika, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukatoa comment yako ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sasa tumesema kwamba topic ya leo inasema kwamba nini cha kutarajia baada ya kutoa mimba. Hilo ndo somo letu kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja basi nianze kukueleza maneno machache ambayo tumekuandalia siku ya leo kwenye kipindi hiki cha afya ya mwanamke wa Kiafrika. Kumbuka kwamba nasema kwamba topic ya leo ni nasema kwamba nini cha kutarajia, nini cha kutarajia baada ya kutoa mimba. Kwa kawaida baada ya kutoa mimba, dalili za ujauzito kama vile kichefuchefu na maziwa kuuma zinapaswa kutoweka ndani ya siku moja. Yaani sasa baada ya kuwa mimba imetoka, kuna vitu ambavyo lazima na vyenyewe visisikike tena au usiweze kuvihisi kabisa kwenye mwili wako. Kitu cha kwanza, baada ya kumefanya hivyo basi kichefuchefu, lakini pia wakati mwingine maziwa kuuma, mambo hayo yote yanapaswa kutoweka ndani ya siku moja, na kama hazitatoweka inamaanisha unaweza kuwa bado ujauzito upo ndani ya tumbo lako, aidha kwenye mji wa mimba au kwenye mmojawapo wa mirija inayopitisha mayai ya uzazi. Lakini pia sasa hii maana yake ni kwamba itakuwa sasa ni kama dharura ambayo itakuhitaji wewe uweze kwenda kumuona daktari au mfanyakazi wa afya mara moja kwa ajili ya kujua ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya. Lakini pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa channel hii ya Mayo TV, nikwambie kitu kingine, point nyingine kwamba kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya au unachoweza kutegemea ni kwamba unaweza kusikia uchovu kidogo na kupata maumivu tumboni au maumivu ya siku moja baada ya utoaji mimba. Utakuwa unatokwa na damu kiasi, utakuwa unatokwa na damu kiasi fulani kwenye uke wako kwa muda hadi wa wiki mbili. Damu inaweza ikawa inatoka, lakini sio damu nyingi sana ya kutisha, lakini ndani ya wiki mbili basi damu inaweza ikawa inaendelea kutoka aidha kwa matone matone au kwa namna moja au nyingine. Lakini pia niseme tu kwamba baada ya siku moja itakuwa ni kama hedhi nyepesi ya kila mwezi. Hedhi yako ya mwezi inapaswa kurudia hali ya kawaida ndani ya wiki 4 hadi 6. Kwa hiyo baada ya kuwa umetoa mimba, basi inatakiwa sasa zile ratiba zako za umama zikae sawasawa baada ya wiki ya 4, na maanisha kwamba ni mwezi mmoja na nusu, ndani ya wiki 4 hadi wiki 4 hadi 6, kwa maana kwamba ni mwezi mmoja na nusu. Lakini pia baada ya utoaji wa mimba inaweza kuchukua muda zaidi kama ujauzito wako ulikuwa zaidi ya miezi 5 hadi 6. Itakuwa kwenye mazingira hayo inaweza kuchukua muda zaidi kama ujauzito wako ulikuwa ni mkubwa, kuanzia miezi 5 hadi miezi 6. Kwa hiyo kama hukupata mtu wa kuongea naye baada ya kutoa mimba, Inaweza kusaidia sasa kuongea na mtu unayemwamini juu ya mawazo yako. Maongezi haya yanaweza kusaidia na kujisikia vizuri wakati mwingine. Sasa nizungumzie kitu ambacho kingine labda unaweza kujiuliza maswali kwamba jinsi ya kujitunza baada ya kuwa umetoa mimba. Unaweza ukajitunza kwa mazingira gani au ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya? Kwanza kabisa, pointi ya kwanza, baada ya kuwa umetoa mimba, ili kuzuia maambukizi, kuna dawa ambazo utapewa hospitalini, ambazo dawa hizo unaweza ukazitumia mara mbili kwa siku. Nikimaanisha kwamba dawa ya kwanza ni zile ambazo tunaziita kiutaalamu kwamba ni dawa za doxycycline, mara mbili kwa siku unaweza ukapewa dawa hizo ambazo zinaweza kukusaidia. Lakini pia siku hiyo ambayo utakuwa umetoa mimba, lakini kama pia unanyonyesha ni bora kutumia miligramu 500. Haya nadhani masuala ya vipimo au masuala ya utumiaji wa dawa unaweza ukapewa hospitalini baada ya kuwa sasa umefanya kitendo hicho, watakupa dawa. Lakini nachofahamu ni kwamba dawa hizo unaweza kutumia mara 4 kwa siku kwa siku 7. Unaweza kutumia mara 4 mpaka siku 7 kwa kufikia hatua ya wewe sasa kuweza kuwa umerecover au umepona. Lakini pia kitu kingine cha kujihadhari nacho ni pamoja na kutokufanya ngono au kuingiza, yani usiingize kitu chochote kwenye uke wako. Baada ya kumetoa mimba usifanye ngono, lakini pia usiingize kitu chochote kwenye uke wako angalau basi kwa siku 2 baada ya kuwa damu imesimama. Lakini pia niseme tu, niongeze jambo jingine kwamba kama una mkakamao wa misuli, unasikia tumboni mwako ni kama kuna maumivu fulani ambayo hauyaelewi elewi, unaweza pangusa au kukanda kanda polepole. Lakini pia unaweza kutumia chupa ya maji ya moto, chupa ya maji ya moto kukanda juu ya tumbo lako. Lakini pia unaweza kutumia dawa za kupunguza maumivu kama vile Panado na Paracetamol na nyingine zile ambazo utakazokuwa umepewa, ili mradi tu ziweze kupunguza maumivu ya tumbo lako. Lakini pia jambo jingine, ili kupunguza maumivu na utokaji wa damu, unaweza kupangusa pangusa au kukanda kanda sehemu ya chini ya tumbo lako mara kwa mara. Hii itakusaidia ukubwa wa tumbo lako kupungua na kurudi kwenye hali ya kawaida, hivyo kupunguza uvujaji wa damu. Kwa hiyo niseme tu kwamba unaweza unajikandakanda tu polepole, kwa maana kwamba itakusaidia kupunguza ukubwa wa tumbo. Bila hivyo, usipojikanda polepole kwa maji ya moto au yasiwe maji ya moto sana, maji ya kawaida tu, maji ya uvuguvugu, usipokanda tumbo lako basi unaweza kujikuta kwamba unakuja kupona, lakini unabaki na sura ya kuwa na tumbo kubwa. Kama unavyojua kwamba watu wengine hawapendi kuwa na matumbo makubwa. Kwa hiyo lakini pia cha kuwa na tumbo kubwa linaweza likaonekana kwamba tumbo lako limelegea legea. Kwa hiyo kitu kingine pia unachotakiwa kufanya ni vizuri ukapata vinywaji kwa wingi. Vinywaji pia husaidia kupona haraka unapotumia vitu vya moto moto. Kwa mfano maanisha, unaweza ukapata supu, supu ya moto, lakini pia ni vizuri ukapata supu ambayo inakuwa na mafuta mafuta, supu yenye mafuta mafuta kidogo, unaweza ukawa unatumia hiyo supu. Lakini pia kupata uji wa moto, lakini pia hiyo nayo inaweza kusaidia kukuharakishia wewe kuweza kupata uzima au kupata afya kwa mapema. Lakini pia kitu kingine, unaweza kurudia shughuli zako za kawaida mara pale utakapojisikia vizuri, kwa kawaida ndani ya siku moja. Kama basi utasikia kwamba mwili wako uko vizuri, unasikia kwamba una nguvu nguvu kidogo, basi unaweza kuendelea na shughuli zako za kawaida. Na kama basi utakuwa unasikia maumivu, ni vizuri kuzingatia hayo ambayo nimeyazungumzia hapo juu. Lakini pia sasa kuna dalili ambazo zinakuwa ni za hatari. Kuna dalili ambazo zinakuwa ni za hatari sana ambazo ukizipuuzia basi zinaweza kusababisha matatizo kwenye mwili wako. Niseme tu kwamba kama utaona dalili zifuatazo, ni vizuri kufanya mchakato au mpango wa kuweza kuonana na madaktari kwa haraka sana. Kwa mfano, ukiona damu nyingi inatoka sehemu yako ya uke, au niseme kwamba damu inatoka nyingi ukeni, ni vizuri ukakimbia haraka sana kwenda kwa madaktari ili kwamba waweze kukusaidia. Lakini pia wakati mwingine dalili nyingine ambayo inakuwa ni dalili za hatari ni pamoja na kwamba unapata homa kali. Unapata homa kali ambayo wakati mwingine inakufanya mpaka unashindwa hata kuinuka, unashindwa hata kutembea.
Ni vizuri uweze kuwahi kwa daktari ili kwamba aweze kukusaidia na kukupa ushauri, ikiwa ni pamoja na tiba bila kuchelewa. Lakini pia dalili zingine ambazo zinakuwa ni za hatari sana ni pamoja na maumivu makali tumboni. Wakati mwingine unaweza kusikia maumivu ambayo sio ya kawaida ndani ya tumbo lako. Wakati mwingine inawezekana kwamba sasa ndani ya mfuko wa uzazi inawezekana au kwenye tumbo lako kuna jeraha ambalo limetokea hasa kutokana na kile ambacho unachokuwa umekitumia kutoa mimba yako hiyo, kutoa mimba yako hiyo. Kwa hiyo ni vizuri pia utakaposikia maumivu makali sana tumboni na umetumia dawa za kupunguza maumivu lakini maumivu baki pale pale, basi ni vizuri uweze kuwahi kwenda hospitalini. Wakati naenda kumalizia topic yetu hii ya leo, ni vizuri basi kama hauja subscribe kwenye channel yetu uweze kusubscribe ili kwamba uendelee kupata mada tofauti tofauti ambazo zitakufundisha na kukuelimisha namna ya kuweza kuishi maisha safi na salama yasiyo na bugdha. Lakini pia nikuombe kwamba usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili kwamba tunapoposti video basi uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kwa kumaliza kabisa, tunaheshimu sana mawazo yako. Ni vizuri ukaweka comment yako hapo chini, nasi kama watu wa Mayo TV Africa tutaweza kuifanyia kazi mawazo yako, comment yako tutaifanyia kazi. Ni jambo gani ambalo ungependa tuweze kulizungumzia? Wewe andika hapo kitu ambacho unachotamani kujifunza, na sisi bila hiana, kwa moyo mweupe tutaweza kukuletea masomo hayo ambayo utakayokuwa ukiyahitaji. Lakini pia nimalize kusema kwamba nyingine dalili ambazo ni za hatari, ni pamoja na kupoteza fahamu na kuchanganyikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba mpaka unapoteza ufahamu. Licha ya kupoteza fahamu unaweza kuchanganyikiwa kabisa kabisa, kwa sababu damu inapotoka nyingi au maumivu inapozidi inaweza kupelekea wewe kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ni vizuri pia ukaangalia mzunguko, kama utakuwa na mzunguko hafifu wa damu mwilini inaweza pia kukupelekea wewe kuchanganyikiwa. Kwa hiyo usifikie hatua hiyo ya kuchanganyikiwa wakati unaweza kumwona daktari mapema kwa ajili ya kupata ushauri wa hapa na pale. Lakini pia pointi nyingine ya mwisho kati ya dalili za hatari ni pamoja na kutokwa na majimaji yenye harufu mbaya ukeni. Ukiona kwamba sasa kuna harufu mbaya mbaya ambayo inatoka huko chini na hauelewi nini, unasafisha. Lakini kama tulivyosema kwamba ndani ya siku mbili usije ukaweka chochote, usiweke maji, usiweke sabuni, usisafishe kwa, yani usiweke chochote kwenye sehemu yako ya uke, kwa sababu unaweza kusababisha matatizo mengine, utaingiza bakteria wengine ambao hawaeleweki. Kwa hiyo ukiona kwamba umefanya kitendo hicho, mimba imetoka au mimba umetoa, na hatimaye unajikuta kwamba kuna harufu mbaya inatoka kwenye uke wako, basi hiyo ni dalili mojawapo ambayo ni hatarishi. Ni vizuri ukaweza kupata ushauri wa daktari. Basi baada ya kusema hayo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa channel ya Mayo TV, kama utakuwa na maoni yoyote usisite kuyaweka hapo kwenye sehemu ya comment, weka maoni yako. Lakini pia kama utahitaji namba yangu ya simu, nitaweza kukupatia namba yangu ya simu ambayo inapatikana kwenye WhatsApp. Lakini pia tuna email, tuna message za kawaida. Kwa hiyo usisite pale ambapo utakapokuwa ukihitaji ushauri. Basi nikutakie uwe na wakati mwema, nikiamini ya kwamba muda sio mrefu nategemea kupata maoni yako na mawazo yako, nasi kama watu wa Mayo TV tutafanyia kazi. Asante kwa kuwa moja kati ya wana wa familia ya Mayo TV Afrika. Basi uwe na wakati mwema mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa kwa hapa Afrika. Asante sana. Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel yako au channel yetu ya Mayo TV, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu ya kuwa mmoja kati ya wana familia wa channel hii ya Mayo TV Afrika, channel ambayo inayopendwa kwa hapa Afrika. Leo ningependa tuzungumzie kama kawaida yetu, tumekuwa tukikuletea mada mbalimbali za afya, hususan hasa tukizungumzia upande wa wamama. Lakini pia leo nimesema tuweze kuzungumzia kitu ambacho kinachoitwa au kichwa cha habari kinachosema au topic ya leo inasema Nini cha kutarajia baada ya kutoa mimba? Ni nini ambacho unachotarajia au unachoweza kutarajia baada ya kuwa umetoa mimba? Hiyo ndiyo mada yetu ya siku ya leo. Basi nikuombe, kama una kitu ambacho unachokifanya, unaweza kuongeza sauti ya simu yako au kwenye kompyuta yako au kwenye chochote kile ambacho unachokitumia kwa ajili ya kupata mafunzo yetu, basi nikuombe uweze kuongeza sauti yako sauti ya simu yako ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Na kwa pale ambapo utakuwa haujaelewa, basi unaweza ukaweka comment yako hapo chini, na sisi kama watu wa Mayo TV Africa tutaweza kuyafanyia kazi maoni yako. Lakini pia nikuambia kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV Africa, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukatoa comment yako ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sasa tumesema kwamba topic ya leo inasema kwamba nini cha kutarajia baada ya kutoa mimba. Hilo ndo somo letu kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja basi nianze kukueleza maneno machache ambayo tumekuandalia siku ya leo kwenye kipindi hiki cha afya ya mwanamke wa Kiafrika. Kumbuka kwamba nasema kwamba topic ya leo ni nasema kwamba nini cha kutarajia, nini cha kutarajia baada ya kutoa mimba. Kwa kawaida baada ya kutoa mimba, dalili za ujauzito kama vile kichefuchefu na maziwa kuuma zinapaswa kutoweka ndani ya siku moja. Yaani sasa baada ya kuwa mimba imetoka, kuna vitu ambavyo lazima na vyenyewe visisikike tena au usiweze kuvihisi kabisa kwenye mwili wako. Kitu cha kwanza, baada ya kumefanya hivyo basi kichefuchefu, lakini pia wakati mwingine maziwa kuuma, mambo hayo yote yanapaswa kutoweka ndani ya siku moja, na kama hazitatoweka inamaanisha unaweza kuwa bado ujauzito upo ndani ya tumbo lako, aidha kwenye mji wa mimba au kwenye mmojawapo wa mirija inayopitisha mayai ya uzazi. Lakini pia sasa hii maana yake ni kwamba itakuwa sasa ni kama dharura ambayo itakuhitaji wewe uweze kwenda kumuona daktari au mfanyakazi wa afya mara moja kwa ajili ya kujua ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya. Lakini pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa channel hii ya Mayo TV, nikwambie kitu kingine, point nyingine kwamba kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya au unachoweza kutegemea ni kwamba unaweza kusikia uchovu kidogo na kupata maumivu tumboni au maumivu ya siku moja baada ya utoaji mimba. Utakuwa unatokwa na damu kiasi, utakuwa unatokwa na damu kiasi fulani kwenye uke wako kwa muda hadi wa wiki mbili. Damu inaweza ikawa inatoka, lakini sio damu nyingi sana ya kutisha, lakini ndani ya wiki mbili basi damu inaweza ikawa inaendelea kutoka, aidha kwa matone matone au kwa namna moja au nyingine. Lakini pia niseme tu kwamba baada ya siku moja itakuwa ni kama hedhi nyepesi ya kila mwezi. Hedhi yako ya mwezi inapaswa kurudia hali ya kawaida ndani ya wiki 4 hadi 6. Kwa hiyo baada ya kuwa umetoa mimba, basi inatakiwa sasa zile ratiba zako za umama zikae sawa sawa baada ya wiki ya 4, na maanisha kwamba ni mwezi mmoja na nusu, ndani ya wiki 4 hadi wiki 4 hadi 6, kwa maana kwamba ni mwezi mmoja na nusu. Lakini pia baada ya utoaji wa mimba inaweza kuchukua muda zaidi kama ujauzito wako ulikuwa zaidi ya miezi 5 hadi 6. Itakuwa kwenye mazingira hayo inaweza kuchukua muda zaidi kama ujauzito wako ulikuwa ni mkubwa, kuanzia miezi 5 hadi miezi 6. Kwa hiyo kama hukupata mtu wa kuongea naye baada ya kutoa mimba, inaweza kusaidia sasa kuongea na mtu unayemwamini juu ya mawazo yako. Maongezi haya yanaweza kusaidia na kujisikia vizuri wakati mwingine. Sasa nizungumzie kitu ambacho kingine labda unaweza kujiuliza maswali kwamba jinsi ya kujitunza baada ya kuwa umetoa mimba. Unaweza ukajitunza kwa mazingira gani au ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya? Kwanza kabisa, pointi ya kwanza, baada ya kuwa umetoa mimba, ili kuzuia maambukizi, kuna dawa ambazo utapewa hospitalini, ambazo dawa hizo unaweza ukazitumia mara mbili kwa siku. Nikimaanisha kwamba dawa ya kwanza ni zile ambazo tunaziita kiutaalamu kwamba ni dawa za doxycycline, mara mbili kwa siku unaweza ukapewa dawa hizo ambazo zinaweza kukusaidia. Lakini pia siku hiyo ambayo utakuwa umetoa mimba, lakini kama pia unanyonyesha ni bora kutumia miligramu 500. Haya nadhani masuala ya vipimo Au masuala ya utumiaji wa dawa unaweza ukapewa hospitalini baada ya kuwa sasa umefanya kitendo hicho, watakupa dawa. Lakini nachofahamu ni kwamba dawa hizo unaweza kutumia mara 4 kwa siku kwa siku 7. Unaweza kutumia mara 4 mpaka siku 7 kwa kufikia hatua ya wewe sasa kuweza kuwa umerecover au umepona. Lakini pia kitu kingine cha kujihadhari nacho ni pamoja na kutokufanya ngono au kuingiza, yani usiingize kitu chochote kwenye uke wako. Baada ya kumetoa mimba usifanye ngono, lakini pia usiingize kitu chochote kwenye uke wako angalau basi kwa siku 2 baada ya kuwa damu imesimama. Lakini pia niseme tu, niongeze jambo jingine kwamba kama una mkakamao wa misuli, unasikia tumboni mwako ni kama kuna maumivu fulani ambayo hauyaelewi elewi, unaweza pangusa au kukanda kanda polepole. Lakini pia unaweza kutumia chupa ya maji ya moto, kukanda juu ya tumbo lako. Lakini pia unaweza kutumia dawa za kupunguza maumivu kama vile Panado na Paracetamol na nyingine zile ambazo utakazokuwa umepewa, ili mradi tu ziweze kupunguza maumivu ya tumbo lako. Lakini pia jambo jingine, ili kupunguza maumivu na utokaji wa damu, unaweza kupangusa pangusa au kukanda kanda sehemu ya chini ya tumbo lako mara kwa mara. Hii itakusaidia ukubwa wa tumbo lako kupungua na kurudi kwenye hali ya kawaida, hivyo kupunguza uvujaji wa damu. Kwa hiyo niseme tu kwamba unaweza unajikandakanda tu polepole, kwa maana kwamba itakusaidia kupunguza ukubwa wa tumbo. Bila hivyo, usipojikanda polepole kwa maji ya moto au yasiwe maji ya moto sana, maji ya kawaida tu, maji ya uvuguvugu, usipokanda tumbo lako, basi unaweza kujikuta kwamba unakuja kupona, lakini unabaki na sura ya kuwa na tumbo kubwa. Kama unavyojua kwamba watu wengine hawapendi kuwa na matumbo makubwa. Kwa hiyo lakini pia cha kuwa na tumbo kubwa linaweza likaonekana kwamba tumbo lako limelegea legea. Kwa hiyo kitu kingine pia unachotakiwa kufanya ni vizuri ukapata vinywaji kwa wingi. Vinywaji pia husaidia kupona haraka unapotumia vitu vya moto moto. Kwa mfano maanisha, unaweza ukapata supu, supu ya moto, lakini pia ni vizuri ukapata supu ambayo inakuwa na mafuta mafuta, supu yenye mafuta mafuta kidogo, unaweza ukawa unatumia hiyo supu. Lakini pia kupata uji wa moto, lakini pia hiyo nayo inaweza kusaidia kukuharakishia wewe kuweza kupata uzima au kupata afya kwa mapema. Lakini pia kitu kingine, unaweza kurudia shughuli zako za kawaida mara pale utakapojisikia vizuri, kwa kawaida ndani ya siku moja. Kama basi utasikia kwamba mwili wako uko vizuri, unasikia kwamba una nguvu nguvu kidogo, basi unaweza kuendelea na shughuli zako za kawaida. Na kama basi utakuwa unasikia maumivu, ni vizuri kuzingatia hayo ambayo nimeyazungumzia hapo juu. Lakini pia sasa kuna dalili ambazo zinakuwa ni za hatari. Kuna dalili ambazo zinakuwa ni za hatari sana ambazo ukizipuuzia basi zinaweza kusababisha matatizo kwenye mwili wako. Niseme tu kwamba kama utaona dalili zifuatazo, ni vizuri kufanya mchakato au mpango wa kuweza kuonana na madaktari kwa haraka sana. Kwa mfano, ukiona damu nyingi inatoka sehemu yako ya uke, au niseme kwamba damu inatoka nyingi ukeni, ni vizuri ukakimbia haraka sana kwenda kwa madaktari ili kwamba waweze kukusaidia. Lakini pia wakati mwingine dalili nyingine ambayo inakuwa ni dalili za hatari ni pamoja na kwamba unapata homa kali. Unapata homa kali ambayo wakati mwingine inakufanya mpaka unashindwa hata kuinuka, unashindwa hata kutembea. Ni vizuri uweze kuwahi kwa daktari ili kwamba aweze kukusaidia na kukupa ushauri, ikiwa ni pamoja na tiba bila kuchelewa. Lakini pia dalili zingine ambazo zinakuwa ni za hatari sana ni pamoja na maumivu makali tumboni. Wakati mwingine unaweza kusikia maumivu ambayo sio ya kawaida ndani ya tumbo lako. Wakati mwingine inawezekana kwamba sasa ndani ya mfuko wa uzazi inawezekana, au kwenye tumbo lako kuna jeraha ambalo limetokea hasa kutokana na kile ambacho unachokuwa umekitumia kutoa mimba yako hiyo, kutoa mimba yako hiyo. Kwa hiyo ni vizuri pia utakaposikia maumivu makali sana tumboni na umetumia dawa za kupunguza maumivu lakini maumivu baki pale pale, basi ni vizuri uweze kuwahi kwenda hospitalini. Wakati naendelea kumalizia topic yetu hii ya leo, ni vizuri basi kama hauja subscribe kwenye channel yetu uweze kusubscribe ili kwamba Uendelee kupata mada tofauti tofauti ambazo zitakufundisha na kukuelimisha namna ya kuweza kuishi maisha safi na salama yasiyo na bughudha. Lakini pia nikuombe kwamba usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili kwamba tunapoposti video basi uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kwa kumaliza kabisa, tunaheshimu sana mawazo yako. Ni vizuri ukaweka comment yako hapo chini, nasi kama watu wa Mayo TV Africa tutaweza kuifanyia kazi mawazo yako, comment yako tutaifanyia kazi. Ni jambo gani ambalo ungependa tuweze kulizungumzia? Wewe andika hapo kitu ambacho unachotamani kujifunza, na sisi bila hiana, kwa moyo mweupe tutaweza kukuletea masomo hayo ambayo utakayokuwa ukiyahitaji. Lakini pia nimalize kusema kwamba nyingine dalili ambazo ni za hatari, ni pamoja na kupoteza fahamu na kuchanganyikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba mpaka unapoteza ufahamu. Licha ya kupoteza fahamu, unaweza kuchanganyikiwa kabisa kabisa, kwa sababu damu inapotoka nyingi au maumivu inapozidi inaweza kupelekea wewe kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ni vizuri pia ukaangalia mzunguko, kama utakuwa na mzunguko hafifu wa damu mwilini, inaweza pia kukupelekea wewe kuchanganyikiwa. Kwa hiyo usifikie hatua hiyo ya kuchanganyikiwa wakati unaweza kumwona daktari mapema kwa ajili ya kupata ushauri wa hapa na pale. Lakini pia pointi nyingine ya mwisho kati ya dalili za hatari ni pamoja na kutokwa na majimaji yenye harufu mbaya ukeni. Ukiona kwamba sasa kuna harufu mbaya mbaya ambayo inatoka huko chini na hauelewi nini, unasafisha. Lakini kama tulivyosema kwamba ndani ya siku mbili usije ukaweka chochote, usiweke maji, usiweke sabuni, usisafishe kwa, yani usiweke chochote kwenye sehemu yako ya uke, kwa sababu unaweza kusababisha matatizo mengine, utaingiza bakteria wengine ambao hawaeleweki. Kwa hiyo ukiona kwamba umefanya kitendo hicho, mimba imetoka au mimba umetoa, na hatimaye unajikuta kwamba kuna harufu mbaya inatoka kwenye uke wako, basi hiyo ni dalili mojawapo ambayo ni hatarishi. Ni vizuri ukaweza kupata ushauri wa daktari. Basi baada ya kusema hayo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa channel ya Mayo TV, kama utakuwa na maoni yoyote usisite kuyaweka hapo kwenye sehemu ya comment, weka maoni yako. Lakini pia kama utahitaji namba yangu ya simu, nitaweza kukupatia namba yangu ya simu ambayo inapatikana kwenye WhatsApp. Lakini pia tuna email, tuna message za kawaida. Kwa hiyo usisite pale ambapo utakapokuwa ukihitaji ushauri. Basi nikutakie uwe na wakati mwema, nikiamini ya kwamba muda sio mrefu nategemea kupata maoni yako na mawazo yako, nasi kama watu wa Mayo TV tutafanyia kazi. Asante kwa kuwa moja kati ya wana wa familia ya Mayo TV Afrika. Basi uwe na wakati mwema mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa kwa hapa Afrika. Asante sana.